Karibu katika EJN TV. Leo nataka niweze kuelezea bakteria mmoja ambaye ni Staphylococcus, yani wapo katika group la Staph. Umeona? Wanaitwa Staphylococcus aureus. Ya aureus. Umeona? Staphylococcus aureus kwanza ni normal flora. Yani normal flora. Normal flora ni bakteria ambao wanakaa tu katika sehemu ambazo unsterile areas. Umeona, wanakaa katika unsterile areas kama kwenye mouth, kwenye skin, kwenye vagina, wanakaa, hawana shida, hawana shida na mtu. Sema sasa wakiingia deeper, yani wakiingia katika sterile area ndivyo wanapoleta tatizo. Umeona? Wanaita ma infection makubwa. Sasa leo tuende moja kwa moja. Kwa hiyo nataka nielezee Staphylococcus aureus. Staphylococcus aureus huyu hapa ni gram positive bacteria. Umeona? Kama kitu kina gram positive bacteria, kwanza lazima kitakuwa kina nini? Kitakuwa kina stain blue. Umeona? Kama kina stain blue, kitakuwa pia gram positive bacteria wana teichoic acid, ambayo teichoic acid kazi yake inafanya kazi sana katika toxic shock syndrome. Umeona? Huyo Staphylococcus aureus. Pia Staphylococcus aureus ni round shaped, nimesema gram positive round shaped bacteria. Haya sasa. Sasa Staphylococcus aureus yeye kama yeye waga ana produce various toxins. Kwa toxin moja ambayo ana produce, ambayo kuna moja inaitwa enterotoxin, ambayo enterotoxin kazi yake ni kwenye food poisoning. Umeona? Kwa nyingine inaitwa exfoliative toxin, ambayo hii exfoliative toxin ina distract the skin, inaita mambo ya skin infections. Kwa infection nyingi sana kwenye skin zinakuwa caused by toxin ambayo inakuwa produced by Staphylococcus aureus. Umeona? Pia kuna nyingine inaitwa toxic shock syndrome toxin, ambayo ndo inaita toxic shock syndrome. Na hii toxic shock syndrome ni kama vile toxic shock syndrome sana sana inatokeaga sana kwa women ambao wanakuwa katika menstruation, ambao wanatumia, hawatumii padi zile kama za kawaida, wanatumia tampons. Tampons ni kama vile ni kama alternative ya padi, sema waga inakuwa inaingizwa through the vagina. Unaona, inaingia through the vagina. Sasa muda mwingine inakuta inatengeneza yale mazingira sasa. Umeona? Inatengeneza yale mazingira na wale nini wale na toxic syndrome ikija unapata symptoms kama unakuwa una fever, vomiting na nini low inaitwa hypotension. Unaona, unapata hypotension. Haya. Pia kuna zile virulent factors ambao Staphylococcus aureus wanaziproduce kama enzymes na nini na surface proteins. Sasa Staphylococcus aureus wenyewe ni catalase positive na coagulase positive, kwamba ukiwa grow Staphylococcus aureus wata produce a golden yellow. Golden yellow. Yani kwa hiyo namna ku identify wale unajua sasa, utaona kwenye culture yako kuna golden yellow. Utajua Staphylococcus aureus walikuwepo, umeona? Lakini tumesema kwa kuwa catalase positive, basi kama catalase positive, catalase positive kwamba catalase ni enzyme, na hiyo enzyme kazi yake ni hydrolysis. Kwa hiyo kama catalase ni enzyme, kazi yake ina block down hydrogen peroxide to form water and oxygen. Kwamba ukichukua colonies za Staphylococcus aureus ukireact na hydrogen peroxide uta produce oxygen gas. Kwa hiyo oxygen gas ndio itakuwa observed, umeona? Kwa hiyo utatest pale utaona ina right a glowing splint. Kwa hiyo utajua sasa, basi huyu kweli ni Staphylococcus aureus na nini na ni catalase positive. Lakini sasa staphylococcus wengi sana wanaweza kuwa catalase. Kwa Staphylococcus aureus wapo catalase positive, kwa Staphylococcus nyingine napo tena catalase positive. Umeona? Lakini pia kuna hii hapa ambayo ipo distinct ambayo ni coagulase positive. Umeona? Hii hapa ni moja kati ya distinct feature ya kuwatofautisha na Staphylococcus wengine. Umeona? Sasa hawa Staphylococcus wana produce kwa kuwa wenyewe ni moja kati ya bakteria ambayo ni wa ajabu, alafu wanaleta matatizo mengi ambayo tumeshaeleza hizo toxin ambazo wanaziproduce. Sasa kuna diseases ambazo wenyewe wanaweza kaleta. Kuna skin infections. Kuna sasa kwenye skin infection unakuta skin infection unapata pimples, unapata boils au unapata impetigo. Umeona? Pia muda mwingine wanaweza kaingia kwenye blood. Wakiingia kwenye blood wanaita kitu kinaitwa bacteremia. Umeona? Bacteria. Ambapo kwenye bacteria pia ndio wataita mambo ya pneumonia, umeona? Wanaweza kaingia paka kwenye bone huko wakaita Osteomyelitis. Umeona? Muda mwingine wanaweza kaita toxic shock syndrome ambayo tumeshasema. Wanaweza kaita sepsis, wanaweza kaita cellulitis, wanaweza kaleta magonjwa kama folliculitis. Umeona? Haya moja ya magonjwa yote, conditions zote ambazo zinaletwa na huyo bakteria ambaye anaitwa Staphylococcus aureus. Umeona? Sasa Staphylococcus unakuta wengine kama kwenye skin, unakuta kabisa skin yako inakuwa kama inabanduka banduka hivi yani. Yaani kama inabanduka banduka sasa, mbona mimi ngozi yangu inabanduka banduka? Yaani uelewelewi. Kumbe ni infection hizo za Staphylococcus aureus, kwamba wenyewe ndio wamesababisha hayo matatizo. Na kitu ambacho kinasababisha matatizo ni toxin ambayo wameproduce ambayo inaitwa nini? Exfoliative toxin. Exfoliative toxin. Hiyo ndo ambayo inaita mambo ya skin diseases. Umeona? Yeah. Sasa kwa kuwa au tumeshaona magonjwa ambao au condition ambazo wanaita katika binadamu au nini au Staphylococcus aureus. Na Staphylococcus aureus tumesema wenyewe anapatikana sana katika skin, ni normal flora katika skin na kwenye upper respiratory tract. Lakini katika skin anapatikana Staphylococcus aureus na Staphylococcus epidermidis. Japokuwa Staphylococcus epidermidis ndio wale normal flora ambao wanapatikana, yani wapo common kuliko Staphylococcus aureus. Staphylococcus aureus sana kwenye skin na kwenye upper respiratory tract. Sasa kuna zile antibiotic kwamba ukishakuwa na matatizo, unajua bacteria wanakuwa killed by antibiotics. Kuna antibiotics nyingi sana. Kuna antibiotics ambazo zina act kwenye cell wall, kuna antibiotics ambazo zina act kwenye cell membrane, kuna antibiotics ambazo zina act kwenye nucleic acid, na kuna antibiotics ambazo zinaenda zina affect protein synthesis ya wale bacteria. Umeona? Sasa kuna antibiotics ambazo zinaweza zikakill Staphylococcus aureus. Kuna vancomycin antibiotic ambayo unatumia ukiwa na matatizo ya staphylo, ukiwa una infection ambazo zimeletwa na Staphylococcus aureus. Pia kuna cephalosporin antibiotic. Cephalosporin antibiotic ni moja kati ya antibiotic ambayo inatumika sana sana katika wale ambao ni methyl resistance Staphylococcus, ndio yenyewe inaenda inafanya kazi katika wale method. Unajua kuna Staphylococcus wanakuwa wapo resistance kwenye haya antibiotic. Sasa hii Staphylococcus, hii cephalosporin ndio inafanya kazi kule. Kwa hiyo sema vancomycin, cephalosporin, pia unaweza na pia kuna other antibiotics zipo nyingi, au unaweza ukacombine antibiotic ukazitumia. Umeona? Kwa hiyo ukienda hospitalini kwanza, inabidi kwanza wapime, wajue kwamba wewe una bakteria gani ambao wapo. Kwa hiyo wenyewe watapima, wanaweza wakapima kwa kutumia blood, wakatumia wakachukua sample ya Staphylococcus wakagrow, wakajua wapo wangapi. Na ukienda katika hospitali, bakteria hawa wakienda kuingia kwenye microscope, umeona? Hawezi wakachukua tu damu yako eti damu moja kwa moja akaweka katika microscope akaipima hapo hapo. Bakteria kama hawa inabidi wapigwe katika incubator kwanza kwa muda ili wa replicate. Maana bakteria ambao unaweza ukaona kwenye microscope ni approximate 10 power 5. Sasa wale ambao ukija kuona moja kwa moja pale inakuwa hawaja multiply. Kwa inabidi bakteria kwanza kuchukua damu, na unakuta unaenda unaambia vipimo subiri baada ya siku 3 vipimo vitakuwa vimeshatokea. Kwa hiyo wale wana incubate kwanza ili wa grow, kisha grow ili waone vizuri kabisa kwa microscope wajue, kumbe ni Staphylococcus aureus, kumbe makacha wamekuwa golden yellow. Kumbe ni catalase positive. Kumbe coagulase positive, basi wanajua antibiotic gani ya kukupa ili wa treat tatizo lako. Umeona? Kwa hiyo haya ni moja kati ya magonjwa ambayo nimeelezea magonjwa, nimeelezea enzyme ambayo wana produce, virulent factor, toxic ambayo wana produce na antibiotic. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza. Usahau kusubscribe channel yangu, usahau kulike, usahau kushare, comment ni kitu cha muhimu. Comment jamani, comment katika video zangu, utakuwa unazionaje, unazifurahia, vitu gani ambavyo unajifunza. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo mimi channel yangu ni sana sana kuhusu mambo ya science. Kwa hapa naeleza kuhusu mambo yote kuhusu science. Kwa hiyo asanteni. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Thank you.